Dada huyo. Mambo.
Mambwende.
Ndo mimi dadangu.
Niambie.
Safi za wewe.
Poa.
Hadi huku nakuja?
Mm.
Ah, wewe unapuyanga wewe.
Wacha bwana.
Unajua nimekuona wapi? Kimbiji kwa miguu.
Acha bwana. Si ningepauka lakini ngoma kwa miguu.
Ulinawa? Umenawa we.
Ah, utakuwa umenifananisha.
Hapo kuna bomba. Najua.
Sasa twende kwenye point.
Pointi ni kwamba leo nina vitu leo.
Mm.
Nina vitu mwana, hebu angalia vyombo. Hiyo imetoka Uturuki. Kwenye bonde la ufa. Ah, mpaka bonde la ufa nani? Tetemeko la ardhi.
Wacha bwana.
Vitu vinaitwa Super Mario, hii inaitwa Super Mario. Achana na hiyo sasa.
Mm.
Na hii inaitwa gedegede.
Wacha bwana.
Gedegede hiyo imetoka Ufaransa.
Eh.
Gedegede ni hiyo hali ambayo nasema ni moving. Gedegede ni lugha ya Kifaransa, ni kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, inaitwa moving. Ni
Sasa nisikupotezee muda wako.
naam.
Nashukuru sana lakini hizi nguo unazoziona ni za kiume. Na mimi ni mwanamke, sina hata mume wa kumpelekea hizi nguo. Nashukuru.
Umejuaje kazi za kiume hizi?
Si unaziona hizo? Sasa hizo si shati hizo. Haya yanaitwa madogidogi. Nafikiri mimi sijui nguo hizi dogidogi hizi.
Dog dogi.
Ehe.
Basi kuna ketiketi.
Wanavaa
Ketiketi hapa hii dada. Kumbe unazijua nguo bwana.
hilo.
Degdeg hiyo ketiketi.
Wacha bwana. Basi sawa, asante. Mm.
Wewe umenipania ule nchini leo.
Mm. Au sijazielewa.
Haujazielewa sawa.
Mm.
Sawa, haina shida, lakini mimi nilikuwa na nguo nyingine hii hapa hii. Hii ya kipaimara.
Hii si chui chui.
Ah, hii sio chui chui. Hii duma. Duma yule chuchui.
Mm. Nashukuru kwa huduma.
Wacha we.
Mm.
Nashukuru kwa huduma. Dada we mkarimu.
Jaribu kwa watu wengine.
Haina tabu. Ah, ndo unaenda tena Kimbiji?
Huko huko.
Ah, dada unatembea we. Alafu mjanja kila kituo unanawa.
Nanawa miguu. Mimi ni hatari.
Na umesahau losheni sasa hapo.
Wacha bwana.
Unanawa.
Mafuta ya vigondi.
Ah, jamani Dar es Salaam dada wana siri nzito sana. Unaweza kumwona dada mzuri kumbe anatembea kwa miguu.
Wacha bwana. Mm.
Awe kiboko. Sasa huna hata buku hapa nkanywa maji dadangu.
Buku tena. Maneno yote ulionichamba na buku nikugaie.
Kwani hapa
Subutu yako. Nilikuwa nakuvumilia tu. Umenisuuza, nimenyamaza kimya. Eti sasa hivi nitoe buku langu nikupe. Kapambane katafute na ningekupa hilo buku, ungekupa funga mdomo wako.
nimekuchamba, nimekwambia ukweli. Wadada Dar es Salaam hamtaki hata kuambia ukweli. Nimekwambia ukweli kidogo tu umekasirika. Anatembea kwa miguu kweli. Kimbiji, Kiburugwa, Manzese, kote anapuyanga maskini ya Mungu. Kama kala miguu ya nani, supu ya miguu ya fisi maskini ya Mungu, dada wa watu yule. Ukimwangalia mnene, dada kajaa vizuri, maskini ya Mungu anatembea kama jogoo. Nyoo! Mbwa yule. Kakosa nguo kununua, hata maji ya kunywa, hela kunipa maji ya kunywa nikanunue maji mimi maskini ya Mungu. Roho mbaya. Dar es Salaam kuna watu wana roho mbaya bwana. Mbwa yule.
Mbona lesi babu nilopanga vipi?
Namtafuta Mambwende.
Yaani kishoka nini afu lesi wapi mzee?
Namtafuta Mambwende nimekwambia.
Mambwende kafanyaje babu?
Mambwende kitu alichonifanyia ni kitu cha kipumbavu sana.
Eh.
Na tena akina ile ana akili.
Kitu gani?
Hata kama ni wewe.
Kafanya nini?
Mambwende kuna siku juzi tumekaa sawa.
Eh.
Kukaa mimi na Mambwende kapita demu, kupita demu. Mambwende mimi nimwambia Mambwende, ile mimi namtaka.
Aha. Ndio.
Umeona? Hii kenda kule mwanangu anaenda kubadilisha kibao. Oh, mshikaji nimekaa naye pale, anakutaka, anakaa wewe mfanya kazi, demu ananzalisha mbele za watu, anipiga kibao mbele za watu.
Sasa sikiliza ngoja nikwambie kitu kimoja baba. Yaani wewe unamuona Mambwende ana akili? Yaani wewe kukaa na Mambwende mkaanza kuzungumza mambo ya wanawake, Mambwende anaona ana akili?
Sasa mimi nitamtia akili leo. Mimi nakwambia swear anamtia akili Mambwende mimi.
Anisikilize nikwambie. Babu wewe mtu mzima. Jambo la kwanza ni mtu mzima, alafu una familia. Ilo shoka hilo litakuponza ujue. Hebu unajua hilo shoka lako hilo.
Ili hapa Boko Boy, umeliona hili?
Ili shoka ili mzee lina uzito kuliko hata ule bwana. Yule bwana ni kile kisibao chenyewe kizito kwake. Nisikilize, kausha wewe rudi nyumbani.
Sikia Boko nikwambie, sawa?
Babu rudi nyumbani.
Boko nisikilize. Yule ni miausho. Mimi nataka nifundishe adabu mshikaji wangu.
Nisikilize nikwambie, tusipigiane simu. Tusitafutane. Lako langu, langu lako, lakini kwa hili mimi sitaki.
Ah, bora iwe hivyo tu mwanangu yani.
Mimi nakwambia ukweli.
Ah, ni bora iwe hivyo.
Baridi njia hii hapa nenda.
Fresh tu.
Haina noma. Mimi usinipigie simu mzee.
Ah. Hey. Ah, dada unatembea.
Wewe kaka umetumwa.
Nitumwa mimi jini.
Yaani wewe tena kule wewe, huku wewe. Ina maana ninapotembea yani kila ninapoenda huko nyuma yangu, si ndio maana yake?
Yaani unaposema hivyo mimi nimekuwa mkia sasa dadangu.
Zaidi ya mkia.
Bila dada nitake radhi.
Na nguo zako hivi hata hujauza hata moja.
Tafadhali.
Si ili ujue kabisa unanifuatilia, unataka nini kutoka kwangu?
Wewe ndio umenitia gundu. Dada una gundu maskini ya Mungu. Tangu nimeachana na wewe pale hakuna hata mtu alioniulizia hali maskini ya Mungu.
Ah, sawa. Kama una hilo gundu, kwa umenifuatilia nje nikutoe gundu. Kwa umeacha kuuza kwangu muda wote unanifuatilia mimi, utauzaje mingo yako, mingo yenyewe mibaya?
Sasa wewe umekuwa mganga, unitoe gundu wewe umekuwa mganga. Chevu, wewe umekanyaga mdudu mbaya. Nakwambia dadangu, na mdudu ulomkanyaga ana hila. Au njia kuna njia panda fulani ukipita ambazo njia panda zinagonga gonga sana nazi. Wewe umepita njia panda hiyo na nina uhakika 100%.
Yaani kwa kweli ukiambiwa tembea uyaone ndo haya. Wewe kaka wewe ni jini au vipi?
Kwa hiyo yaone madudu, kwa hiyo midudu, si ndio hivyo eh?
Yaani wewe zaidi ya dudu.
Dada tafadhali. Dada kama umechoka maneno yako tambaa. Na mimi najua kabisa huyu dada yangu au umetembea na unatembea na sumaku mguuni utafute hela. Maana zamani kuna watoto wanabanda sumaku kwenye miguu, wanatembea sokoni maskini ya Mungu anatafuta hela. Aya we dada una haha maskini ya mkaji bwa koko. Mabwana upati? Dada una gundu.
Sasa nisikilize.
Nakusikiliza.
Nimekuchoka. Yaani mimi nimekutana na wewe kule, umenichamba. Hunijui, sikujui. Umejitia kuniuzia nguo zako, umenichamba, mara nimepauka miguu, nimetembea kwa miguu, wewe inakuhusu nini?
So
Haya, umeacha kuyaacha, mimi na basi sasa mimi na wote ni watembea kwa miguu. Utofauti wetu, wewe umevaa hizo raba za ngozi ya punda, mimi nimevaa hizi zinaitwaje? Zinaitwaje vile hizi?
Hizo inaitwa sikonkonko.
Mimi nimevaa hizo.
Asa
Kwa hiyo sasa haya mimi natafuta cha kutafuta na wewe.
mimi nauza nguo. Asa nikuulize wewe, au unauza nguo? Nimekuona Manzese maskini ya Mungu, Kiburugwa. Haya kule wapi panaitwa Magomeni Mapipa, dada unatembea vumbi limejaa mpaka kwenye kope kama hauna wepa.
Kwa shida yako sasa nini? Ah, twende kwenye point.
Sina shida. Pointi ninayo hapa, wakati nguo umeshindwa kununua, hauna lolote si lolote dadangu, pole. Dada pole, mji mzito huu. Sasa hapa nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa jinsi unavyohahaha kuna kitu unakitafuta.
Kitu gani?
Sasa tutoke huko tu dada. Twende mbele turudi nyuma dadangu. Mimi by professional, ukiachana na uuzaji huu wa nguo, kutokana na maisha, mimi ni baharia. Kipi kikuchekechacho?
Baharia.
Baharia wa nchi kavu.
Ah, baharia wa nchi kavu, ehe.
Yaani mimi nimeishi Sweden, nimeishi sehemu moja inaitwa Atalanta, nimeishi kwenye mji mmoja unaitwa Atlantic Ocean, nimeishi sehemu moja inaitwa Pacific Ocean, Atlantic Ocean, kote huko nimeishi. By the way, let me introduce myself. Niongee kwa Kiingereza, si utakuwa unanielewa?
Hata Kichina wewe ongea.
We, hadi Kichina.
Ongea.
Sasa China mimi mbona imekaa sehemu moja inaitwa Guangzhou. Guangzhou nimekaa pale sehemu moja inaitwa Yangtze Kiang. Huo ni mto huo Yangtze Kiang. Alafu kuna mto mwingine mdogo mdogo unaitwa Huanghu. Huanghu ndo ilipotokea michicha. Yaani ulaji wa michicha umetokea China kalikuwa hujui.
Kumbe.
Sisi tumeiga, sisi wa China si walitutawala.
Kumbe ndio maana Wachina wanakulaga na vile vijiti michicha.
Vijiti, yes, ni mchicha ule.
Mwanzo unajuaga tambi, kumbe mchicha.
Hujasoma dadangu, ungesoma historia ungejua kwamba Wachina sisi walitutawala.
Ah.
Walitutawala miaka ya 50 huko. Baada ya kutoka wale wakaja Wajapani, walivyotoka Wajapani wakaja Wahindi, walivyotoka Wahindi ndio umeona karibia asilimia wa Bongo wote ambao tupo hapa. Ambao tupo hapa. Kwema bro. Tupo hapa tunauziana nguo. Sasa huyu naye nimekaa naye China. Nimekaa naye China miaka miwili huyu.
Macha.
Si unamuona vizuri? Sasa huyo China alikaa sehemu moja inaitwa Atiyowo. Atiyowo ni mji ambao unapatikana pale ya Wanghu au Guangzhou pale. Sasa mimi nishajisifia. Nikwambie tu kwamba mimi nataka ni uwe mpenzi wangu. Tukichana balo, yani tukichana balo ile kwa sababu la mashati, wewe unatembea nguo za kiume, za kiume, mimi natembea za kike.
La mashati. Mimi nauza mashati ya kiume.
Ya kiume. Kubali basi baby.
Nikubali.
Kubali.
Kirahisi rahisi hivyo.
Alafu hizo rasta zako hizo nitakupeleka sehemu moja inaitwa nani India pale. India kuna nani zile rasta zile za kuchongesha, nitakuweka hapo itakuwa mpaka kwenye magoti.
Sasa sikiza nikwambie.
Yes.
Kwa sababu ni bingwa kunifuatilia. Naamini tutakutana tena mbele.
Dada, dada.
Kwa hiyo.
Sisi tutakutana na uhakika gani tutakutana jamani? Watu wengine wanajipa moyo. Sasa hapa nilikuwa na mtesti tu maskini ya Mungu. Mimi nina nyota kuwa na wewe. Mtu unazurura unazurura kama gari. Ha!
Wadada wengine hawana hata imani, maskini ya Mungu. Yaani kwa akili yake najua mimi nimempenda. Niuze mitumba yangu mie. Bwana kwema kaka. Huko kuna njia ya kutokea kaka? Hamna. Mji mgumu huu. Mpaka njia unapotea.
Kwani yule muuza mashati wewe unamjua?
Sikiliza sasa nikwambie shoga yangu. Leo nimeamka vizuri. Nyota yangu mama imeng'aa. Mwenzio Hong Kong, China hiyo. Nimekutana naye yule nakwambia pale, kanipa madili ya kwenda China, yeye ameshakaa China, sijui Japani, Uturuki huko. Sio anauza usije ukamdharau mtu amebeba mashati mawili matatu mkononi ndugu yangu. Yule ana maduka na maduka nakwambia anafungua mitumba huko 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 China, huko Canada kote Uturuki. Yule ni agent. Sasa na mimi nimepata kazi hapa, alikuwa ananipa madili niende.
Hey.
Shoga yangu bye.
We yani huweki hata kituo yani hivi kweli kabisa hivi wewe jamani, yule muuza mashati angekuwa anakaa Hong Kong sio China Uturuki, angekuwa anauza mashati hapa Bongo, tungekuwa tunapishana hivi tu tunasomba wote.
Kituo tena. We. Mwenzio yule pale anatafuta wateja wengi wa mtaani.
Hey.
Alivyoniambia ana maduka. Sema anapata na kwa nini? Mitaani, mitaani nini? Ndio bahati mbaya kwenye kukutana kwetu. Kwanza afu kama Mungu tu.
Kwa shoga yangu kukutana na kile kijinanilia, yani na jinsi yani upo ulivyomuona umekutana na mtu yani. Yaani umejiona una nyota. Wewe una miaka mingapi hujatongozwa mpaka ujione na nyota kutongozwa na yule muuza mashati?
Kwa nini ana nini?
Ana muda gani yule hajaoga?
Hajanitongoza.
Yaani ana muda gani yule pale alipo hajaoga afu uje ujione wewe una bahati kama sio kukutia nuksi nini?
Kwa nini unamjua?
Yaani yule kaka maneno aliyokuambia yarudishe kinyume nyume. Sio neno vizuri. Yaani kama alikuambia yani ya reply yani kwa yani safu ya geuze yani kwa mbele mbele weka mbele nyuma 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 hivyo. Nadhani utakuwa umenielewa. Yule kaka ni mwongo. Pale alipo pale nyumba anayokaa yani ni familia, lakini yani wewe nahisi yani mimi sitaki hata kumuelezea. Kwanza mimi umenikera bwana. Yaani unajisifia kabisa tena naenda Hong Kong sijui China sijui wapi wapi, yani kabisa yani unajisifia hata uogopi yani. Hey.
Ndugu yangu sije nikakosa bahati. Kwa nini? Au ndo matapeli wa mjini?
Yaani nimekuchungulia pale muda huo unajichekelesha mwenyewe unajimaliza. Unajua kukutana na mtu.
Basi tuachane na hayo. Tuongee sasa yanayotuhusu.
Bana hamna cha tucho cha mimi naondoka zangu. Ushanikera kwanza bwana. Wewe unaangalia na watu wa kuongea.
Mambwende, vipi baba?
Baba. Safi zae.
Safi.
Ndio.
Wapi?
Ama kwapi maji yakijaa utapita wapi?
Yaani huyu yuko lesi, wewe uko lesi, wapi?
Mimi sinatembeza nguo zangu jamani.
Ngoza kama kawaida eh? Wewe umemfanya nini bwana Buna?
Kama kawa. Nimemfanya nini?
Umemfanya nini bwana Buna?
Mwanaume mwenzangu unawezaje kufanya hivyo vitu? Wewe unavyoona kwa kawaida mwanaume mwenzangu unawezaje kuniuliza hilo swali kwamba nimemfanya nini?
Kuwa serious.
I'm very sawa.
Unamaanisha. Nisikilize nikwambie. Bwana Buna nimekutana naye kashika panga.
Panga.
Nini kashika nini. Shoka, unaijua movie IP Money?
IP man.
IP Money namba 4.
Ah, yes.
Ile na vile vishoka vile vipande vile. Nikamwambia simamisha.
We shoka.
Akasimamisha. Akasimamisha lile shoka. Baba, umeakanyaga.
Mbele yako kasimamisha. Asante. Sawa, lakini sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe unajua historia yangu mimi.
Historia gani? Wewe una historia gani?
Mimi tena mimi ho.
Mambwende, nisikilize na kujua vizuri. Yaani yule bwana wewe umemfanya, nimemziwia niwezavyo amekataa.
Nisikilize, mimi nilipotea hapa miezi hii minne hapa Bongo. Unajua nilienda wapi? Sasa sijaenda popote zaidi ya China. China mimi sienda kuchukua simu, China sijaenda kufanya operation kuweka plastic surgery, China sijaenda kuchukua nini haya maplastiki ya kuvalisha madoli na nini nguo, wala sijaenda kufanya jambo lolote zaidi ya kujifunza taekwondo, kung fu, judo na aishi guangwan.
Kwa hiyo ngumi zote nini fresh.
Of course.
Zote fresh.
Yani zote mimi napiga.
Nisikilize sana nikwambie. Hii inayokupa ni wide.
Ndio.
Yaani nakufungukia nakwambia.
Yes.
Unaijua hasira?
Asira si hasara.
Unamjua mtu aliopaniki? Babu mwamba akajaa. Ana hasira nginda nginda. Babu umekufa umeakanyaga.
Taratibu sasa utaniumiza.
Amekuja na bonge la shoka umeakanyaga.
Utaniumiza mwisho mimi sio nani yangu iko hapa.
Asa kama mimi nikifanya hivi unaumia.
Tatoboa.
Nikipigwa panga je?
Hamna sasa wewe unanichukuliaje mimi? Mtu atokee hivi hata simuogopi.
Baba mimi naondoka.
Sawa, haina shida.
Ila nimemziwia niwezavyo, imeshindikana. Shauri yako.
Atakuja kufanya mauaji baba.
Nini?
Atakuja kufanya mauaji mtu.
Wewe umesema unapiga ngumi baba? Unapiga taekwondo, unapiga judo? Kung Fu Master Jango. Baridi.
Sawa. Ungemwambia kwamba historia yangu anaijua. Kama haijui aseme tu, kwa sababu mimi mwenyewe umafia na uwezo. Na uweza. Bro. Sawa.
Unataka nikufanya nini?
Mimi